Afrika itasimama. Kufuru ya usajili. Yanga avunja benki. Injinia, chuma hiki kinakuja Yanga. Uongozi wa Yanga umeahidi kuisimamisha Afrika kwa usajili mkubwa wa kishindo katika usajili wa dirisha dogo la usajili katika msimu huo. Dirisha hilo la usajili linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu kwa timu shiriki Ligi Kuu Bara kufanya maboresho ya vikosi vyao. Yanga tayari inahusishwa kuwinda saini ya kiungo wa Vipers FC ya nchini Uganda, Bobosi Byaruhanga, anayemudu kucheza nafasi ya kiungo mkabaji na mshambuliaji sambamba na kiungo wa Azam FC wa zamani Mudathir Yahya. Akizungumza na Champion, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema kuwa anaamini wana wachezaji wazuri walio katika ubora, lakini haiwafanyi wasisajili wengine wa kiwango cha juu katika dirisha dogo. Hersi alisema kuwa kikubwa alichopanga katika dirisha dogo ni kuitikisa Afrika kwa kusajili mchezaji bora wa Afrika msimu uliopita ili kuhakikisha wanatengeneza kikosi imara cha kubeba makombe ambayo wanashiriki. Aliongeza kuwa bado kikosi chao kinahitaji maboresho makubwa licha ya kuwepo wachezaji wa kiwango cha juu ambao wamepata unbeaten ya mechi 49 katika ligi. Na nukuu alichokizungumza: lipo wazi Yanga tuna kikosi bora na imara ambacho kimeweka historia kubwa ambayo haitasahaulika kucheza michezo 49 bila ya kufungwa katika ligi, ambacho sio kitu rahisi. Licha ya ubora wa kikosi chetu, haituzuii sisi kuendelea kukiboresha kikosi chetu kwa kufanya usajili uliokuwa bora na kuongeza ushindani wa namba kikosini kwao. Niahidi kuweka historia ya usajili katika dirisha dogo kwa kusajili mmoja wa wachezaji bora Afrika katika msimu uliopita ambaye tutamtambulisha mara baada ya kukamilisha kila kitu, alisema Engineer Hersi Said. Mgunda apige hesabu za ubingwa. Mara baada ya kukamilisha nusu ya michezo yao ya msimu huo kwa kishindo kwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union siku ya Jumamosi, kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ameweka wazi kuwa kuelekea michezo yao 15 iliyosalia kabla ya msimu kumalizika, watapambana kuhakikisha wanashinda kila mchezo ili kufanikisha malengo yao ya kushinda ubingwa. Simba Jumamosi walikuwa wageni wa Coastal katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ushindi ambao uliwapa nafasi ya kuongoza msimamo wa ligi kabla ya ratiba ya michezo ya jana Jumapili. Akizungumza na Champion, Mgunda alisema kuwa na nukuu alichokizungumza: tunashukuru kwa kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Sasa ni wazi tumekamilisha michezo yetu 15 ya kwanza msimu huu na tunaianza hesabu ya michezo 15 ya pili dhidi ya Geita Gold Disemba 18 mwaka huu. Hii ina maana kuwa tunapaswa kuhakikisha tunapambana kushinda kila mchezo ulio mbele yetu ikiwa tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushinda ubingwa msimu huu. Tumejipanga kutimiza hilo, alisema Juma Mgunda. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha hapo bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.